Wagombea wa nafasi mbalimbali za uchaguzi wa serikali za mitaa wilayani Igunga kupitia Chama cha Mapinduzi wamechukua fomu na kuzirudisha katika ofisi za wasimamizi wa uchaguzi. Hapa mwenezi wa siasa wa wilaya ndugu Peter Kalindo amethibitisha kukamilika kwa mchakato huo.
Tarehe 28 tumekamilisha zoezi kwa maana ya halmashauri kuu ya wilaya, zoezi la mwisho kwa kufanya uteuzi wa wenyeviti wa vijiji. Lakini wenzetu wa kata walishamaliza mazoezi haya tangu tarehe 26, na leo wagombea wetu wote maeneo yote mbalimbali ya wilaya ya Igunga wamekwisha kwenda kwenye ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na wamechukua fomu. Kinachofanyika sasa hivi ni zoezi la ujazaji wa fomu na kuweza kuzirejesha katika mamlaka husika, na wakati huo tukiendelea kusubiri ratiba nyingine, kwa sababu zoezi hili la uchukuaji na kurejesha fomu limeanza tangu tarehe 26 na linakamilika tarehe 1. Baada ya hapo tutaendelea na taratibu nyingine wakati tukisubiri zoezi la kampeni ambalo litaanza tarehe 20 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 26, na tarehe 27 tutapiga kura kuweza kuchagua viongozi wetu hao.
Katika hatua nyingine, katibu wa CCM wilaya ya Igunga ndugu Ebeneza Emmanuel amesema kuwa viongozi walioteuliwa na chama hicho ni kwa mujibu wa kura za wananchi.
Ndani ya wilaya ya Igunga mpaka ilipofika tarehe 27 mwezi huu tulikamilisha zoezi la uteuzi wa wagombea kwa nafasi zote za vijiji 119 pamoja na vitongoji 754 pamoja na wajumbe wa serikali za vijiji kwenye vijiji vyote. Chama cha Mapinduzi kimezingatia matakwa ya wanachama na matakwa ya wananchi, kwani wale walioongoza kura za maoni kwenye maeneo mengi ndio tuliowateua ili warudi wakagombea nafasi hizo. Kwa sasa tunaendelea na zoezi la uchukuaji wa fomu ya serikali na mpaka sasa tumefikia asilimia 94, asilimia 6 tutaimalizia kesho, na tayari tutakuwa tukiendelea kujiandaa kuelekea tarehe 27 mwezi wa 11 ambayo itakuwa ndio tarehe ya uchaguzi. Sisi tunawaomba wananchi wote wajitokeze tarehe hiyo kuwapigia kura wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, kwani tumezingatia mahitaji yao, tumezingatia matakwa yao, tumewaletea watu wenye ushawishi, watu wenye uwezo wa kufanya kazi, watu wenye uwezo wa kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba wanaleta maendeleo kwenye jamii.
Kwa upande mwingine, vijana ambao ndio nguvu kazi ya kesho kupitia kwa mwenyekiti wao wa UVCCM wilaya ndugu Kimali Filipo Busagari wamesema CCM itashinda kwa kishindo.
Wagombea wetu wa vitongoji hasa katika kata yetu ya Igunga rasmi leo wameenda kujaza fomu na kurudisha, na tuhakikishie kwa niaba ya vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Igunga kuhakikisha kwamba chama chetu tunaenda kukipambania na kuhakikisha kwamba hawa wagombea wote vijiji vyote 119 tunaenda kushinda kwa kishindo na tutatafuta kura kwa ajili ya CCM.
Uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji unatarajiwa kuanza mnamo tarehe 27 mwezi wa 11 2024 katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Mimi ni Elibriki Jigli wa Shagilly Online TV.